Mheshimiwa, uko entitled kwa opinion yako. Sawa sawa.
Ndio sababu tumempa muda mpaka hata kama hakuna kitu.
Ndio maana tuko kwa bunge. Sasa mimi hii mambo ya ufisadi, hii corruption.
Endelea, mheshimiwa. Na huyu jamaa hajaongelea, unajua corruption. Ameongea story tu.
Corruption. Naona mheshimiwa amegonga, amegonga lakini amekwepa mada yetu.
Amekwepa.
Amekwepa hiyo mada, ameigonga kando.
Endelea.
Mada yetu hapa ni ufisadi. Tukirudi hapa kwa ufisadi, mada ni ya bunge saa hii, sio ya mtu binafsi.
Sheria ni ya bunge sasa, si ya mtu.
Sio ya mtu. Ufisadi, corruption.
Hao ndio tunasema nao Kenya.
Kusema ule ukweli, Wakenya tukue sober. Kitu yenye inawasumbua kwa kichwa, tukianza kuongelelea corruption, unaanza kuingia kwa mirengo yenu ya kisiasa vile mmezoea. Lakini corruption kulingana na vile mambo inaendelea saa hii kwa hii nchi, kusema ukweli, kama ufisadi inaweza toka,
Kenya ni Europe.
then Kenya tuko comfortable na president yoyote, hata William Ruto hatutakuwa na shida naye.
Hata akienda the whole million mpaka
Ufisadi tu ikitoka, kila mtu atasema two term, hata three.
Hata three.
Kwani kuna shida gani? Angalia saa hii ile kitu inaendelea. Saa hii kuna proceedings za Senate zinaendelea za governor, sitting governor wa Kericho. Hiyo sasa ni ngome ya rais, kama kuna mtu anafikiria kimirengo. Yaani najaribu kukwambia ufisadi imekuwa ni msumeno inakata nyuma na mbele. Haiangalii ni ngome ya fulani ama ni ngome ya fulani. Kama ni ufisadi ni ufisadi. Ukiangalia proceedings za Senate saa hii wana grill huyu jamaa, hata utashangaa. Corruption. Naanza tu na hiyo. Gavana Mutai anatuwekea public address ya Probox na spika mbili. Sawa sawa. Alafu anachukua huku kwa paperwork anachukua 300,000, 375,000 one day. Unajua hii kitu mnaleta jokes ndani na iko very serious. Kuna watu tunaifuata vizuri, tunajua mahali shida iko wapi. Imagine Probox moja, hata wewe kuna watu mna haya hapa Probox in a day. Shilingi 5,000 imetosha kwa haya Probox. Alafu speaker mbili, public address system speaker mbili tu. Unalipisha 375,000. Hii ni taxpayers money. Renovation ya Kericho Municipal, hizo nyumba.
uliziona vile ziko.
Mliziona hizo nyumba vile ziko, kusema ule kweli. Ni kitu yenye ni machungu.
Uliziona vile Imewekwa bati moja.
Ha? Wameenda wakaangalia mahali nyumba inavuja.
Wacha memba aliye kabisa. Unajua sasa watu wana machungu sana.
Yeah, mimi nina machungu sana.
Endelea.
Imagine kwa ground wameenda hizo nyumba wanaangalia, wanauliza hii yako ndio inavuja sana. Wana replace, wanangoa ile bati mahali inavuja, wana replace na bati moja. Wanaangalia kwa rooftop nyingine hivyo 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 hivyo. Alafu huku anachapa milioni 2.
Per house.
Yaani milioni 2 surely. Hata hapa Mombasa tuko na nyumba za manispaa.
Ni per house ama
Hapa Changamwe kuna nyumba za manispaa, mimi naziona.
Serikali.
Zimezeeka mpaka leo hii. Na hao ndio watu wanaishi kwa nyumba za manispaa. Pesa zinanyoroshwa kule juu, zinaletwa hapa. Imagine. Hii ndio ufisadi yenye tuko nayo.
Chakula
Alafu huyu mtu akishaweka hiyo pesa kwa mfuko, alafu anakuja anawafanya vibaraka wake, mnampigia makofi, hey, kiongozi, hey, mheshimiwa, hey, two term, unaingizwa hiyo chorus ya two term.
amefanya kazi Diwani hospitali.
Na huyu mtu amekuibia pesa hapa. Hata ukisema 375,000 amelipisha paka tent. Eh? Na mnajua climate ya Kericho vizuri. Ni kama saa hii hapa Mombasa saa hii sasa. Hakuna jua iko juu. Ile ni highland, Kericho ni highland. Ni mahali penye hautarajii jua kuwaka masaa manne matano. Ameleta watu kwa viwanja, kwa kiwanja
Mheshimiwa, naomba nikuulize, hizo nyumba amerenovate, ameandika moja tu milioni, ni nyumba kama ngapi hivi kulingana na vile?
za municipality.
Si tumeonyeshwa nyumba mbili tu.
Oh,
Imagine kama kuna kitu Mkenya ako sawa ni paperwork.
Zile za kuondoka pale.
Mkenya ako sawa kwa paperwork.
Kuna swali hujajibu, kuna swali hujajibu.
Ufisadi ya Mkenya.
Hii 2 million ni per house.
Ni renovation tu ya mabamba peke yake.
Ni kajumba viwili tu tumeonyeshwa.
Per house.
Per house.
Nyumba moja ilikuwa ni 2 million.
Nyumba moja ni milioni 2.
Yeah.
Nyumba ingine 2 million.
2 million. 2 million.
Imagine. Hiyo ndio ufisadi tunazungumzia. Na ni mabati ya shilingi 800 inaenda inawekwa pale moja ama mawili matatu, hiyo story imeisha hivyo.
Mbao mbili na misumari.
Na mbao mbili. Alafu huku kwa paperwork wanakuambia wamefanya renovation imecost hiyo 2 million.
Kuna information hapa. Huko huko Kericho ndo mali gate ilikuwa 700,000.
Huko huko.
Huko huko Kericho.
Huyu ni Mutai ako kwa Senate saa hii tunazungumzia. Yaani ni mfano mmoja tu wa ufisadi. Huyu ni gavana mmoja, sitting governor, a good example.
Sasa swali.
Tent.
Swali.
Yes.
Kuna swali lingine?
Unaendelea vizuri. Mimi nataka kuuliza tu hivi. Kwa kikatiba Ni Senate inafaa ku oversight county, si ndio?
Sasa
Sasa saa hizi kwa mfano wewe Gavana Mutai, there was a first attempt ya impeachment, ilienda akaseviwa na Senate, si ndio? Hii tena iko bado amerudi pale pale Senate. Kulikuwa na example ya Kawira Mwangaza, alienda Senate mara tatu, anarudishwa MCAs wanamsukuma tu atoke, anarudishwa MCAs wanamsukuma atoke. Wewe kama Mkenya, between the MCA and the Senate, who is closer to you kujua kweli hii kaunti yetu vitu haziendelei sawa? Hii jukumu imepewa mtu ambaye hawafanyi hii kazi. Senate is not doing the work of oversight. Unasikia?
Good question.
Wewe
Nauliza swali mzuri.
Lakini kama
When we talk of corruption,
ngoja kidogo.
niko na swali, hiyo swali yake ni nzuri, but kuna mahali kidogo nataka tusaidiane.
angalia nyumba yenyewe.
Hata mimi nilisimama MCA, but kulingana na vile ameiweka, yeye anafikiria Senate haifanyi kazi.
Hiyo nyumba milioni 1 imetengenezwa.
Asisahau kwamba the MCAs wao wenyewe pia wana interest zao, wanaweza sukumana na governor watake kumtoa because kuna vitu hawafanyiwi.
Ni haki kweli? Chairman, nyumba yenyewe ndio hiyo, milioni 2 kila nyumba.
Sawa sawa mheshimiwa. So mimi kujibu swali lako, mimi nataka nikueleze kitu kimoja.
Endelea, endelea.
Hoja tukizungumzia ufisadi, na ndio maana umeleta mada vizuri ya kwamba bunge letu tukizungumzia ufisadi inashika kona zote. Wakati gavana ameshafanya mambo yake hapa, ameiba pesa, then kuna hiyo kama situation ya Mwangaza ama huyu Mutai ameletwa kwa Senate ifanye kazi yake ambayo wewe umeichagua.
Fani.
Umechagua senator katika hilo bunge la Senate achape kazi. Sasa wao wanaachilia gavana kama huyu ambaye mnaona kweli hii amefanya blunder, hii ni ufisadi iko wazi. Sasa ufisadi ya pili inakuja hapo sasa kwa hao wanakaa chini wanachotewa. Kwani wakati Rais Ruto anazungumzia mambo ya ufisadi alikuwa anazungumzia nini? Bunge inapokezwa vipi hiyo pesa ya ufisadi? Wewe ni gavana, umeiba, umekuwa impeached na MCAs, wanasema hii ni upuzi umefanya. Senate inakuregesha, inalazimisha ule gavana kurudi kwa kiti chake, kwa kazi yake. Kisa na maana yeye pia ametembeza pesa pale. So ufisadi unafanyika both sides, ni two way ile. Wale wamekula, huku mwananchi amekulwa, gavana amekula.
Point of information, nitaongezea pale, nitaongezea boss, point of information.
Unanipata?
Rais aache kutudanganya na aache kutuchezea. Kuna kesi ya governor wa Isiolo, wananchi wenyewe wanamwambia rais, rais hautuletee mtu nini hapo, tuletee Bonoko. Huwezi tuletea mtu ambaye si hatukumchagua. Rais amechukua spika wake, wakapitisha budget Nairobi ya 7 billion wakapitisha wao, ambapo kule wananchi weko na nani na spika wao. Rais analazimisha gavana mwizi akalie kiti wapi? Na rais mwenyewe anatajwa ni watu kwamba rais, wewe ndio unahusika kuletea ufisadi nini kwa Isiolo, na hatutakubali mule pesa yetu. Kwa hivyo rais anahusika pakubwa.
Sasa waheshimiwa, mambo ya ufisadi
Ufisadi ndugu.
hapa ni tuamke. Mimi nikiangalia hii mambo ya vijana wanaamrishwa wapigwe risasi ni kwa sababu hawa vijana wanauliza accountability, wanagonga hapo hapo kwa ufisadi. Wakati unauliza mambo ya accountability kwa hii serikali yetu, county government, kwa MCA, rudi kwa MPs. Kusema ule ukweli, huwezi pewa kazi ambayo inahusisha pesa za Mkenya alafu wewe ndio prefect unajiangalia wewe mwenyewe. Hauwezi hapo, ufisadi hautakuwa hapo, lazima itakuwa. MP, mimi nakubaliana na mambo ya kwamba MP CDF itolewe kwa mikono yake. Kwanza, impact ya kwanza, MP akipokonywa CDF, number one, hawa aspirants wa ubunge watapungua. Jambo la kwanza tu, mtaanza kufeel hiyo effect, impact yake itaanza kwanza, maana unapatanga eneo bunge kama la Nyali aspirants wako 10, wewe ukipewa ballot paper unapata jamani 10. Mbona kitambo haikuwa hivyo? Kwa sababu kuna kitu wanang'ang'ania, ndio ujue kuna kitu pale kando na mshahara. Angalia vile wanang'ang'ania hiyo kiti, wanapigania, wanauania hapo hapo, because tumefika mahali hata hiyo kiti ya UMP watu wanauana ili akalie. Sasa unapata MPs, CDF iko kwa mikono yake, yeye ndio patron wa CDF.
Na yeye ndiye anachagua chairman wa CDF ambaye management manager wa CDF anaweka proxies wake.
Bana mu management.
Maana wewe wakati unaingia kwa UMP unaweka watu ambao unajua hawa ndio nitakula nao, sio ati ndo nitafanya nao kazi. Sasa wamefanya kazi ya UMP imekuwa ni career ya politics, na kazi ya MP ni kupeana services, kuwakilisha mwananchi, oversight role. So tukiongea mambo ya ufisadi, kwanza tutoe kimirengo hapa, na hii ndio ifike vizuri mahali huwa tunapotea hapa kuchagua hawa watu, ndio mwisho tukuje tulie tu, tunalia tunakwama kwa president peke yake, na hawa jamaa wanatutia maji hapa, hawafanyi kazi yoyote hawa bunge, hawa magavana. Leo hii hapa Mombasa, kusema ukweli, devolution 15 years, wakati wanasema devolution at 15, unajiuliza county kama ya Mombasa since devolution ianze imepokea pesa ngapi?
Billions.
Imefanya nini?
Eh?
Fanya nini?
Billions of money.
Kama ni kidogo ni 11 billion.
11 billion wapi?
That is the minimum.
Bana.
Eh? Sasa unajiuliza since devolution at 15, tunasherehekea miaka 15 ya ugatuzi, ile pesa imetoka kwa national government since 2013 ikija hapa Mombasa imetufanyia nini? Tuko na former governor ambaye ni waziri sahi na tuko na current governor. Tunaangalia hiyo muda yote, hizi term tatu, ni nini kwa ground? Kama si tent kama hizi za mtaa na hakuna jua Kericho, watu wamekaa bila tent yoyote na pesa za tent amekula. Yaani kwa sababu anajua ile environment hakuna mahali jua inawaka kila saa, anajua mkutano yake akifanya ikiisha hakuna mahali jua imekula watu. So hiyo pesa ya tent imeingia wapi? Imeenda wapi? Na kwa makaratasi imelipishwa, imetumika pesa ya tent. Ndio unaona ikifika kwa election hii kiti wanaipigania sana, kwa sababu mtu amejua anaenda kukula.
Mheshimiwa, gonga kidogo kule kwa heri. Unaona vile pesa zimeiba.
Rudi hapa kwa health.
Mimi nataka ende huko, mimi nataka kwenda hapo nigonge kabisa.
Mimi nimeangalia hii saga ya SHA, nikawambia bwana, wakati maswali naulizwa kwa SHA, hatuulizi Duale ati kwa sababu anatoka Northeastern.
Maliza alafu wewe.
Ama Muislamu.
Hatuulizi Mheshimiwa Duale kwa sababu ako UDA. Hatuulizi maswali Duale eti kwa sababu
Ni Muislamu kwa maana yake.
ni Muislamu. Tunauliza maswali kwa Mheshimiwa Duale kwa sababu ni waziri wa afya Kenya. Ni yeye ndiye anafaa peane majibu ya pesa za SHA zinaenda wapi, kwa sababu SHA ni kama sacco. Wakati unauliza Mkenya kwamba SHA inafanya, ni unafaa ujiulize swali la kwanza, unauliza nani? Kwa sababu SHA, wewe Mkenya umeambiwa ulipe pesa fulani, umelipa as a Kenyan, ndio qualify kupata services kupitia kwa SHA, lazima uregister number one. Number two, lazima ulipe obligation yako mpaka upeane. Ukishapeana, huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni yule sasa anaenda kukutibu. Health facility ambayo inapeana huduma ya afya, hiyo ni second tier sasa yenye inakuja hapo. Huyo yeye anakuja pia, yeye obligation yake ni kuhakikisha kama Mkenya umekuja uko na SHA, afanye nini? Akutibu kupitia kwa hiyo SHA, ndio kama insurance yako. Stage 3 sasa ni ya SHA yenyewe, amelipa huyo mwenye amekupea services. Sasa hapa number 1, tick registration, umeregister. Number 2, tick umelipa obligation yako ya SHA kama kawaida. Number 3, tick umeenda hospitali umetoa SHA, umekubalika, unaweza tibiwa na SHA. Number 4, hapo ndio kuna kivumbi sasa. Na hapo ndio penye hapa tunauliza Mheshimiwa Duale maswali, anaijibu kisiasa. Na ni maswali ambayo iko genuine. Kwa mfano ukiuliza weekend, Jumamosi na Jumapili, si leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi. Kwani Mkenya hawezi gonjeka Jumamosi? Jumapili Mkenya hawezi gonjeka? Inakuwaje unatuwekea SHA ya kwamba weekend haifanyi? Na je, ukilipa weekend inafanya? Si SHA inalipiwa? Ukilipa weekend inapokea.
Napokea.
Lakini sasa naye kutibiwa nayo weekend mbona haifanyi? Hiyo ndio maswali tunauliza waziri, alafu mnaingiza siasa ndani. Ni genuine questions zenye zinahitaji genuine answers. Lakini ukiuliza anakuregesha kimirengo ya siasa. Oh, Fulani alikuwa hivi, NHIF ilikuwa inaibwa. Unaona? NHIF ilikuwa inaibwa mara sijui nini. Ni swali tu umemuuliza kwa sababu wewe ndio unapokea hizo services. Unataka kuelewa zaidi.
Haina madays ati ni weekend ni nini.
SHA
Ukikata ni one month, ni year, inaenda year.
ni sawa. SHA hatukatai.
Mheshimiwa, endelea. Hao watu wengine ni wahuni hapa. Sasa wananga haja.
Wakati inalipwa level 4, tuliona level 4 Voi.
Kuna watu wanakule kule huko wanashiba wao.
Unaita wanabunge wauni.
Mimi
Hata Ruto amewaita wauni. Mimi kwa hiyo sijaona.
zile vitu ambazo tunafanyiwa hapa, corruption yenye inaendelea Kenya, ile kiwango inafanyika, sijui hata ni kosa la jinai imefikia hapo, na wanaiba in billions saa hii. Serikali ya Moi pesa zilikuwa zinaibwa in thousands. Serikali ya Kibaki pesa zikaanza kuibwa in millions. Serikali ya digital, ati tunatoka analog tunaenda digital, hii ya Uhuru Kenyatta zikaanza kutandikwa scandal za billions. Hii ya Ruto wenye mnaimba 10 bila break, kitambo hiyo 10 ishe, ufisadi itakuwa inaibwa in trillions. Mahali tunaelekea tusipojiangalia huko ndo tunaenda, maanake inaenda progressively, imetoka kwa thousands imeingia kwa millions, imetoka kwa millions imeingia kwa billions. Sasa hii 10 bila break ama two term, mnaambiwa fanya vidole mbili two term. Two term ni ya yeye kujifaidisha. Saa zile unasema 10 bila break inamaanisha ni ufisadi uendelee hiyo 10 bila break. Saa zile unataja hapo ukituambia tuseme 10 bila break, pia sisi tunaangalia pande hii ingine, hizi challenges tuko nazo kama za SHA tuna raise ni genuine challenges. Hospitali kama inalipwa ni ghost hospital, yani hospitali huwa haifanyi kazi, inalipwa yenye imelala haifanyi, hata gate yenyewe ilifunga kitambo, ng'ombe ndio wanachunga kule ndani, ni msitu, hospitali imekuwa msitu, inalipwa 20 million na ile inapeana huduma iko active, hiyo nayo bado inadai. Wakati tunatoka NHIF tunaenda SHA, tuliona services za hospitali kama hizi za Catholic Missionary Hospitals zilikuwa zinadai government 2 billion. 2 billion ilienda wapi? So mimi nikiongelea ufisadi bwana, sina mrengo wote, hata naegemea mrengo. CDF itoke kwa mikono ya wabunge, maana wabunge tumewafanya dummy god, yaani wamekuwa kama kamungu kengine kadogo kwa sababu ya CDF. Akikuja anasimama kwa podium, oh, nitawajengea, nitawajengea, na ni pesa zenu. Unajengewa nini na ni pesa zenu, taxpayers money? Unajengewa nini? Alafu akitoka hapo anajipiga kifua ati ya kwamba nimewafanyia hii, nimewafanyia hii. Kazi yake inaishia kule bungeni. Atengeze sheria, afanye oversight, arepresent, basi.
Asante. Asante. Ni vizuri kuelimishana. Mimi nataka kuanza kwa kusema hivi. Kuna jambo ilisemwa na mheshimiwa mwenye jambo hili ashaenda. Lakini tukae tukijua kwamba kisheria na kikatiba ambayo tuko nao Kenya hii, bunge ina nguvu kushinda State House. Bunge yetu ya Kenya ina nguvu kushinda rais. The National Assembly ndio peke yake inaweza summon the president. Hakuna mtu hawezi summoniwa na bunge, kutoka Martha Koome, William Ruto na mtu yeyote yule. Kwa hiyo mheshimiwa, hata hii story ya Duale bado ina fall kwa bunge. Wabunge ndio wanaweza muita kujibu hizo maswali ngumu, sababu ndio wana oversight the National Assembly, the executive to be precise. Ndio tukasema hili bunge letu ndio shida kubwa tuko nao katika nchi hii, na wenye kufacilitate hii shida ni kina nani? Ni sisi.
Ile uishi
Mheshimiwa, tutashinda kumlaumu Ruto, tutashinda kumlaumu Duale, lakini the buck stops with you.
wa pesa sha.
Hakuna venye mimi nitatumia milioni yangu 150 nitafute kazi ya 700,000 na u expect mimi nikudeliverie 700,000 baada ya miaka 5 ni chini ya milioni 42 na nimetumia 150. Tena miaka 5 elapse, nirudi tena kwa mfuko niongeze zingine 150. By the end of 10 years mimi nimetumia 300 million kwa kazi ya 84 million. Nani anafanya hiyo kazi ya hasara? Ni mbunge gani atafanya hiyo kazi ya hasara, mheshimiwa? So by the time munasukuma lawama kwa president, kwa executive, sio Ruto tu, hata Uhuru ama Kibaki au wote ambao wamekuwa.
Huwa tuna ignore bunge ambao ndio wawakilishi wetu. Nilikuwa nasema hivi, katika katiba article 1 inakupatia nguvu, na hii nguvu yako unaambiwa you can practice it directly ama through your elected representatives. Sisi wabunge ndio elected representatives wetu haswa na ma MCA, na ndio maana mimi naweza support kile Raila anasema, kazi ya oversight itoke kwa Senate, warudishiwe MCAs. Ni wao wako pale chini kwa county assembly, wanaelewa ni nini naendelea pale, sio senator. Senator yuko Nairobi, labda unaweza maliza miaka 5 hujaona senator wa Mombasa hapa, hata akipita hapa hutamuona, ni vigumu, sababu hata ma MCA wengine ni ngumu kuwaona. Sasa senator ndio utamuona virahisi wote.
Wote waliama wako Nairobi na Nyayo.
Kwa hiyo mheshimiwa, hii lawama ya corruption iwe ni kwa ministries, iwe ni kwa nani, the buck stops with the parliament. Parliament ndio wanafaa kukuambia hii Citizen ambayo tulipitishia rais, venye wanasema tulimpitishia hii Citizen, hizi pesa haziingii pale. Huyo ndiye anafaa kuwa macho yako pale, sio hata Auditor General. Ni yeye, kazi yake ya oversight inafaa ikuwe hiyo, ako alert na aulize maswali, hizi pesa tunalipa hii Citizen zinaenda wapi? Hii SHA ambayo tunalipa, hizi pesa zinanufaisha wananchi ama zinaenda wapi? Lakini kwa nini wasiulize hizi? Kwa nini wabunge wasiulize hizi? Tunawaachiwa kazi ambayo tumewapea sisi, ndio tena tuanze kuuliza maswali, na sisi hatuna hizo information. Hata hapa waulize tu kwa heshima tu, waulize ni nani ambaye hata anajua article kama tano hivi za katiba? Ni wachache. Sasa pia wale wabunge wananufaika na upumbavu wetu wenyewe. Imagine unataka kurule over watu ambao wanajua sheria na wanajua katiba, haiwezi kuwa rahisi. Mbunge akipeleka hivi, unamwambia katiba isemi hivyo, ni hivi, ataenda hiyo njia yako. Lakini kwa sababu tumechoose, hii ni maamuzi yetu, tumeamua kukuwa ignorant, lazima wale watanufaika na upumbavu wetu. Na wao wakishafika pale wanaona, ah, mimi nilitumia pesa zangu kuingia hapa, huu rais tunaweza mfanyia vitu na akatulipa, kwa nini tusifanye? Wewe unabaki wapi wakati yeye naye ashaingia kwa mfuko ya rais? Wewe mwananchi ambaye unafaa kufanyiwa kazi unabaki wapi? Uko hapa kupiga rais, uko hapa kumponda labda waziri. Huu mbunge wako anafanya nini? Hizi pesa ndio venye mmeambiwa wanapewa 170 million every year, zinafanya nini? Na ni nani anaangalia hii pesa imetumika vizuri? Pesa imepewa mbunge, sasa ni nani anaiangalia? Mheshimiwa, hata nikikuuliza tuko na wewe Likoni, nikikuuliza financial report ya Likoni uko nayo? Unaweza access pesa venye Mishi Mboko ametumia NGCDF uko nayo, unaijua? Hakuna, hauna hiyo information. Sasa huyu jamaa unataka kwanza kumwattack hata aje? Na tumeamua tusikuwe na hiyo information. Kwa hiyo kile rais anafanya ama kile ambayo inaendelea between the executive na legislature ni saizi kwa manufaa ya mwananchi, sio viongozi. Itakuwa ni kwa manufaa ya mwananchi. Ni saizi ule mbunge wako anafaa kuangalia ule rais anafanya nini, sababu the money that they were being given haiko tena, hawapewi. Na kama ni kupumbazwa, tunapumbazwa ni sisi tena wenyewe tumekubali kupumbazwa. Kuna information
Maliza basi.
inform tu, alafu nimalizie mimi.
Maliza, mtakumaliza na mimi changia.
Asante. Sasa hii kitu kumaliza ufisadi katika nchi inaanza na sisi. Venye mheshimiwa mmetoa mifano ya nchi zingine sijui nini. Kuna nchi Korea, sijui ni Korea ama ni wapi. The parliament ili summon the president na wakaenda ahead kumuimpeach na wakamuondoa. Hawa wabunge hata kina Babu Owino wenye wanasema sisi hatukubaliani na hii president, na huu president. Ni mswada gani wamewahi peleka bungeni kupinga huu rais? Niambieni hata moja. Wale kina Ndindi Nyoro ni nini wamepeleka pale bungeni kusema huu rais wetu hatupeleki vizuri, sawa, itakataliwa, lakini wamewahi table huu rais wetu hatuendi naye vizuri, tunataka kumuondoa. Ni nani? Ni mbunge mgani? Alafu wewe unakuja anakupumbaza ati sisi tunapiga rais. Mnaambiwa wakikuja hapa kwa allowances wako in their numbers.
Bungeni pale unaona sisi karibu out of 290 MPs utapata labda 20 ndio wako pale bungeni kudiscuss issues zetu, lakini time pesa zinatoka zao wako wote 290 plus denominated. Bado kidole yako unanyoshea executive, huyu umuoni, una support Babu Owino ndio sasa new force. New force wapi? Na kazi yake haifanyi. Kazi ya kujenga mashule sio kazi ya mbunge. Basi kwa nini tukaleta county government na national government? Ilikuwa ifanye nini basi? Kama mbunge pia bado anafaa kujenga barabara. Kazi ya serikali kuu basi itakuwa ni nini? Na kazi ya hao governors ni gani? Sasa tutoke kwa ile mentality ya the political mentality ndio inatuharibia sisi. Sisi ni siasa, ni siasa. Tunamaliza uchaguzi tunaingia kwa siasa. Tunamaliza siasa tunaingia kwa siasa. Siasa ya uchaguzi tunamaliza, tunaingia sasa kwa siasa ya kazi. Huyu hafanyi, huyu hafanyi. Je, huyu jamaa ambaye ulimpatia kazi kukutengenezea sheria, kukuwakilisha na kuiangalia serikali, anafanya hiyo kazi? Wacha basari, ile kazi ambayo umempea, zile kazi tatu za mbunge wanazifanya, zile kazi za Senate wanazifanya, na wanazifanya kwa kiwango gani? Ndio mzee kama mzee Raila akiongea sawa, anaweza kuwa ameisha kisiasa na hana kitu, lakini saa hizi sio wakati wa nguvu, ni wakati wa busara tu. Hauwezi piga serikali na nguvu, hatutaweza. Ni tujiequip na the necessary knowledge na nini. Sasa ndio mimi namalizia nikiwaambia hivi, ni sisi kwanza waheshimiwa, tubadilike na tubadilishe mawazo. Tuache kuona kwanza mbunge, wacha kumuona kama Mungu. Ni mtu ambaye nguvu ni wewe umempatia na yeye pia akaipatia kwingine. Hiyo ni kazi yako, wewe ndio umempatia na anafaa kukufanyia.
Wanabunge, hii Kenya ni yetu, na uchaguzi wa 2022 tulipiga kura na tukashuhudia ufisadi wa kwanza ulianzishwa ni rais mwenyewe. Wabunge walipoapishwa katika bunge la taifa, rais alikisha amechukua bunge wote wa North Eastern ambao walikuwa ni Waazimio. The same day akawaita State House, wakatoka opposition wakaingia kwa government. Kila mtu alishuhudia. Kwa hivyo rais ndiye alianzisha hii shida ya wabunge. Baada ya rais kufanya hivyo, Mheshimiwa Raila mnasema ni mkombozi, alisimama Raila akasema Wetangula afai kuwa spika wa Kenya, afai kabisa. Wabunge rais amewachukua ameingiza bunge, wakaanza kupeleka miswada. Ukaja mswada wa kwanza 2024, rais akiwa Garissa akasema nataka hiyo leo ipite. Wabunge wakajinaki kwamba hawatabadilisha nukta wala dot, inapita vile ilivyo. Wakenya wakamwambia rais, rais, hii kitu turekebishe, alafu ndio ipitishwe. Rais akamwambia kuna kitu kama hiyo, mimi ndio rais na mimi ndio naendesha nchi, hakuna mtu atanishauri. Vijana wakamwambia wabunge, msipitishe hii kitu, mkiipitisha na sisi tunakuja bunge kufanya nini? Kuipiga X. Wabunge wakapitisha, vijana wakaingia bunge, yakatokea aliyotokea. Rais akasimama akasema hii ni nini nimeangalia finance bill hii itaumiza Wakenya, kwa hivyo mimi si sign. Tukaja mambo ya Hustler Fund, akaonga si mimi, wabunge wanavyosema, akawaambia pitisheni, wakapitisha. Ikaja affordable house, rais haiko sawa sawa, pitisheni, ikapitishwa, wakapoa chao. Sisi wao ndio wanasema.
Imekuja juzi ya money laundering, ye mwenyewe ndo anasema milioni 10 10. Je, wabunge mumezipata? Ye mwenyewe ndo anauliza wabunge, mlipopitisha money laundering, je, milioni 10 mumepata? Wabunge wakamwambia hatukupata. Akasema tutawashi. Sasa anayetoa pesa na anayepokea wote si corrupt? Sasa kwa hivyo ili jambo la nini bwana la kupambana na ufisadi, Mheshimiwa Ruto asitudanganye, is the kingpin. Na mimi natoa challenge. Ruto alishika Biblia akasema atalinda katiba ya Kenya, atalinda maisha ya Wakenya, atalinda mali ya Wakenya. Duale juzi amepewa Ministry of Health, akawaondosha wote wale wameandikwa kwa walikuwa wamejiridhisha kwa saa, akaleta wake wapya. Leo itakuwaje Duale hospitali ambayo ifanyi kazi inapelekewa mamilioni? Makadara mama zetu wanalala vitanda watu watatu watatu. Ukienda kwa Mewima daktari yuko, dawa hakuna. Na Duale anaiba mabilioni. Na Duale mpaka leo kwa ofisini. Mheshimiwa Rais, Kagame kulikuwa na waziri wa energy, alimwandika yeye kazi na kuna bunge la taifa la Rwanda, lakini alipoiba pesa za Wanyarwanda akaleta generator ambazo ni mbovu, alimfuta kazi na akaacha sheria ya kupambana na ufisadi pambane na yeye. Mimi nakwambia rais, kama kweli mimi I believe you nini, yani unataka kupigana na corruption, Duale umwambia step aside. Other than that, rais upigane na ufisadi. Na ikiwa Wakenya wenzangu, rais atamwambia Duale a step aside, mambo ya 10 tena tuwache, tujipange 2027, Mheshimiwa Rais ende nyumbani akapumzike, tulete rais mwingine atuhudumie, na yeye akishindwa miaka 5 tutoe tuweke mwingine mpaka tutakayepata rais kama Kibaki. Kwa machache nasema shukrani.
Asante sana. Waheshimiwa, kitu ya kwanza mimi ningependa kusema hivi. Adui wa ufisadi ni mwananchi mwenyewe. Wewe unayeondoka kama mwananchi, wewe ndio adui wa ufisadi, mfisadi mkubwa wewe. Kwa sababu kitu ya kwanza tukiangalia hii nchi imekuwa iko rated kwamba idara ya polisi ndio nambari moja katika ufisadi. Lakini yule polisi tuangalie nani huwa anampea pesa kama sio mwananchi. Polisi imekuwa rated namba moja katika ufisadi. Sio kwamba ni ufisadi tu, bali mwananchi ndo anafanya yule polisi anakuwa fisadi. Kwa sababu wewe umefanya makosa hata kabla hujaambiwa toa, wewe tayari ushaingiza mkono mfukoni kwa sababu unataka kujitetea. Sasa mwisho wa siku polisi ndo analaumiwa kwamba yeye ni mfisadi na wewe ndio ulianzisha. Na tena unarudi tena unanyosha kidole kwamba polisi ni mfisadi na pesa ya yule polisi ilitoka kwa mfuko yako. Hapo ndo tuko na shida, Mr. Speaker. Na kama kweli tunataka ufisadi uishe, lazima tujikubali kwamba sisi wenyewe ni wafisadi na tuanze kupigania kuondoa ile mentality ya ufisadi sisi kama wananchi. Lakini ikiwa tutakuwa tunalaumu viongozi ili hali sisi wenyewe hatujajiangalia, my friend, we shall fail. Kwa sababu Aden Duale ameingia juzi katika hiyo ministry, venye tunasema ameingia kwa hiyo ministry juzi, hajamaliza miezi kadhaa. Na in fact sasa hii ingekuwa kama wewe ungekuwa mwananchi wa maana, ungekuwa unaklapia makofi Aden Duale kwamba amekuambia hapa kuna shida A B C D. Tumekuwa na mawaziri kama tatu ama mbili hapo kwa hiyo ministry ambapo walikuwa wamesomea hiyo mambo ya health. Na tuliona migomo ilikuwa daily basis. Wakashindwa na wakaondoka. Sasa saa hii Duale mliyekuwa mnasema kwamba hajasoma ameingia hapo na amekwambia kwamba hapa kuna pesa inapotea, unaenda tena kugang kule unasema aondolewe. Wewe hujui kama unapeana gap ama unapeana nafasi kwa yule kateli ambaye anataka Duale aondoke ndo apige biashara.
Because yule anakuwa mwiba kwa yule cartel. Cartel anataka Duale aondoke ndio hizi siri zisifichuke, ndio apige game zake. Sasa Duale amekwambia kuna shida, wewe unasema aondoke kwa sababu hapa umepelekwa kimirengo. Sasa Babu Owino atakusaidiaje? Amekuwa pale, yeye ndio mtungaji sheria. Ameambiwa pesa imeibiwa, badala aende bunge araise hiyo concern kwa bunge wajadili vile pesa imepotea, anarudi hapa kwa mwananchi anasema Duale aende, pesa imepotea. How foolish are you? Atakwambiaje Duale aondoke na yeye ndio mtungaji sheria, badala aende kule bungeni ang'ang'ane waone vile pesa itazuiwa kupotea. Anakuja hapa kuku incite ati Duale aende. Aende wapi? Kama ingekuwa kweli ako katika wale ambao wanataka pesa ya Wakenya iende, then hange reveal kwamba kuna pesa fulani inapotea, kuna mahospitali fulani feki, kuna watu wanapewa pesa hapa na hakuna kazi wanafanya. Lakini amekuja amekwambia kuna watu hapa wanapewa pesa miaka 4 iliyopita before Duale aingie. Duale ameingia juzi. Amekwambia miaka 4 iliyopita watu wamekuwa wakichukua pesa. We badala umsupport unakuja hapa kugang na mtu anakwambia aondolewe. We hujui kama hiyo ni nafasi ya kuendeleza ufisadi. Watu wanalipa wabunge waende kule bungeni wasukume mtu aondoke ili ndio waendelee kupiga biashara. Na nilikuwa nawaambia hapa before Duale aingie, ile migomo mlikuwa mnaiona daily ilikuwa ni ya macartels wenye hizi mahospitali zenye Duale amefunga. Walikuwa wanataka SHA isifanye kazi ndio waendelee kupiga biashara. Mtu anakutibu na shilingi 2,000 anaclaim milioni 2 kwa NHIF, na mtu wa NHIF anapiga pande lake na yeye anachukua pande lake. Alikuwa na hospitali ya nyumba ya Kiswahili, sasa amesimamisha mnyama kwenda juu sababu ya pesa ya NHIF. Sasa hii badala wewe ung'ang'ane hapa at least uone Duale anafanya kazi, unakuja kusumbuliwa hapa na mtu mwenye ako na interest zake hata aondoke. Aondoke, ungejuaje kama kuna pesa ilikuwa inapotea, Mr. Speaker? So ile kitu iliyoko kwamba my friend Kenyans, kama mtaenda na siasa miaka nenda rudi, hawa wabunge pia wamemark, wanajua kwamba hawa watu ni wanapenda siasa, wacha tuwapeleke kisiasa. At the end of the day wewe ndio unabaki hapo kilia na yeye anaendelea kufaidika. Sasa William Ruto tunasema kwamba alisema kwamba wabunge ni corrupt na maseneta ni corrupt. Kwa nini wewe usijiulize kwa nini yeye anasema hivyo? Unasema kwamba yeye ndio amewapea, yeye ndio amewapea. Na kama amewapea, mbona amekuja kwa expose? Lazima ujiulize hiyo swali, kwa nini kama yeye ndio anawapea, mbona anakuja kwa expose? Ni kumaanisha ile corruption imefika mwisho, kwamba enough is enough. Jana ulisema kwamba unataka kupitisha mswada na milioni 1, nikakupa. Saa hii unataka kupitisha mswada na milioni 2, nimekupa. Saa hii umesongesha, unataka milioni 5. That's why amesema enough is enough. Kama wewe utapitisha, upitishe kulingana na sheria, kwa sababu umechaguliwa na mwananchi, uje upitishe miswada. Kama utakatalia mswada utapitisha, kaa bila kupitisha mswada for the benefit ya mwananchi, lakini pesa sitatoa. Wewe amekwambia, unaanza kumgeukia yule mwenye amekwambia kwamba huyu mtu ni mfisadi. Sasa si unataka hawa watu waendelee? Hawa bunge ni corrupt my friend, usicheze nao. Na wamegundua kwamba katika hii serikali ya William Samoei Ruto huenda wakawa hawatarudi. So mtu anapiga hesabu ya kwamba mimi hapa niko biashara na bargain, kwa sababu hata round 2 sijui kama mimi nitarudi. Kwa hivyo huyu jamaa akileta mswada namwambia weka hapa kwa mkono, kwa sababu hata round 2 sielewi kama nitarudi. Wamegundua ground haiko sawa, so ni kubargain, upitishe mswada, upewe chenye unapewa, ujipange, because round 2 huenda term 2 hautaingia. Sasa rais amekwambia huyu mtu ni mfisadi, unaanza kugeuka, unamkashifu. Unatakaje Mkenya? Inamaanisha wewe unataka uendelee kuporwa. So usikuja hapa kulalamika ili hali wewe mwenyewe ndio unafanya hizi fault. Because wakati tu, yule mtu amewekwa pale anang'ang'ana sasa ufisadi uondoke, wewe tena unarudi unampiga vita. Inamaanisha then tumezoea kwenda hiyo style. Na it's until tujielewe tunataka nini ndio tutajisave katika hii mikono ya hawa wanabiashara. Lakini kama hatujielewi tunaenda hiyo style ya kisiasa, my friend, we still have a long way to go. Kwa sababu hata ukisikiza Riggy G akiwa kwa interview juzi, tumekuja kugundua kwamba sisi kumbe hakuna mahali tuko. Jamaa amesema kwamba mimi na William Ruto ni wa Swahili, tunajuana kwa vilemba. Sasa kama unatupigia kelele kila siku William Ruto hafai, inakuwaje leo kumbe nyinyi hata ni Waarabu wa Pemba mnajuana kwa vilemba? Sisi kumbe hatuko mahali. Hawa watu ni wamoja. Inamaanisha huenda hata ukichagua Riggy G akaleta tena William Samoei Ruto akafanya naye kazi, because ni Waswahili, alisema wanajuana kwa vilemba. Sisi tuko wapi pale? So it's until sisi kama sisi ambao sasa tunadhulumika tuwe grupu moja, Na ajenda moja ndio tutajisaidia, lakini kama tunaenda style ya kuwa Babu Owino ni mzuri, William Ruto si mzuri, William Ruto si mzuri, Gachagua ndio mzuri, bro, tutapigwa kama mpira wa kona. Kuja kutoka kule tunadungwa na kichwa, inapigwa na kisigino. Hivyo ndio tutakuwa tunapigwa. At the end of the day 2028 iko hapa, tutarudi hapa tu na media tukicomplain mwenye ameingia si mzuri. Thank you, Mr. Speaker.
Corruption. Tunaongelea corruption. Corruption ndio donda sugu katika taifa la Kenya. Imefikia wakati rais anaongelea mambo na corruption. Kuna wakati wananchi walikuwa wanaamini rais ni corrupt. Mimi naongea kama Dickson Makanga toka Mombasa. Mimi nilikuwa mmoja ule mtu alitokea kwa KBC hapa akisherehekea toka Mombasa, bunge la wananchi, Rais William Ruto amepata urais. Nilitokea kwa KBC. Nilimpigia kura yangu na nilimsupport. Lakini hii issue ambayo ameigusa ya corruption ni very sensitive. Na kwa sababu amegusa kidonda, tunataka akitibu hicho kidonda. So kuna wale viongozi ambao walikuwa wanaona kwa sababu rais walikuwa wanaona rais ni corrupt, walikuwa wanaona sasa ni nafasi yao pia kuibia wananchi.
Yeah, advantage.
Ah, bado.
Tunaongea masuala ya mtu kuwa nini, kama umechaguliwa kama kiongozi, you must account for that, unakuwa responsible. Ulitengewa bilioni 15 kama governor Mombasa, hii bilioni 15 ulifanyia nini? Unakuwa transparent and accountable. Kuna watu wamepia kazi, ghost workers everywhere, eh? Hiyo ni corruption. Kuna watu wanaajiri madada zao, mtu hata ako radhi. Kuna ghost workers, mtu ameweka nyanya yake ndio anafanya kazi, anapata mshahara, anaonekani kwa ofisi. Hiyo yote ni corruption. So mimi kwa kiongozi nilimpigia William Ruto kura na naongea hapa live and direct. Saa hii kama ata fight corruption nitamsupport, lakini kama ata ilikuwa ni wanaita PR, anaongea mambo ya PR kuonekana na fight corruption na yeye fight corruption, next general election niko willing kumpea mtu ambaye ata fight corruption na ambaye namuona kwa sasa anaweza pendekeza. Kufikia sasa, sijasema itakuwa vipi 2027. Kufikia sasa mtu ambaye namuona anaweza ni ule kiongozi ambaye anasema mimi mkinipea kura nitaheshimu katiba, nitaheshimu katiba and I will delegate my work. Kama wewe umepewa uwaziri, fanya kazi yako kama waziri. Mimi ni rais, niachie nifanye kazi yangu kama rais. Kila mtu akuwe responsible upande wake. So kufikia hapo nasema kitu moja, hatujafika 2027 lakini tunaangalia wote. Hata Boniface Mwangi juzi alisema anataka kusimama kama rais. Hata mimi naweza simama kama rais. Rais si bora ni mwanaume, eh? Una uwezo wa kusimama kama una akili zako, you can stand for this nation. Lakini sasa kitu ambacho Kenya wamepitia kwa muda mrefu ni uongozi mbovu, poor leadership. Mtu anaona akipata opportunity ni wakati ya kukula. Ukipata opportunity ya uongozi ni kukua tajiri, utakuwa tajiri, ambao ni upuzi. Napinga hiyo, hiyo tunaita corruption, na tunaomba hata mishahara yao ipunguzwe, kuanzia rais, gavana, maseneta nao pia wapunguzwe. Hatuhitaji magavana 47 taifa hili la Kenya. Tungegawa kama ule msimu wa zamani wa provinces, tulikuwa na hao wachache. Wewe unasimama Pwani, Kwale, Kilifi ikuwe kitu moja, Taita ikuwe kitu moja, such that tuache mambo ya tribalism. Mimi ni Mpwani, nimezaliwa hapa, nimezaliwa Nakuru, lakini mimi ni Mpwani. Lakini unapata nikienda mahali penye nilizaliwa nafukuzwa, sababu mimi sio Mkikuyu, mimi sio wa huko. Nikikuja huku unaambiwa rudi kule. Yote inaletwa nini? Nikikuja huku kwenye ni kwetu, wanasema wewe hata ufanani na huku, wewe ni wa Nairobi, go back to Nairobi. Wanaajiri watu ambao hawana papers, they don't have papers. Mtu ako radhi achukue dada yake, achukue nani ampe kazi, hata aende college akiwa anafanya hiyo kazi. Hiyo yote ni corruption. So we want transparency and accountability in leadership.